Jina naitwa Angel Emmanuel Paulo, naishi mtaa wa Mureti. Hapa nilikuwa naishi na mume wangu, akawa amepata ajali, akawa yuko ameenda hospitali kwenda kuuguzwa. Nikawa niko na watoto, aliniacha kwenye hiyo nyumba ya kupanga. Aliponiacha na watoto hapo, nikaendelea kuishi hapo, naendelea kutafuta tu riziki ndogo ndogo, naenda nafua, nakuja nakaa na watoto. Sasa baadaye hapo imefika hiyo siku mwenye nyumba akawa ameshakuja, akaniambia tu kodi yangu vipi? Nikamwambia baba bado hajarudi na bado anaumwa. Akasema hapana, nakuja kesho, nataka hela yangu, kama wewe una uwezo wa kunilipa hiyo 300,000 nisaidie. Nikamwambia mimi sina kazi, namsubiria tu mpaka baba mpaka atakapopona. Akasema hapana, haiwezekani, naomba tu utafute mahali ya kuondoka. Ndo akajaribu kunitia watu, watu wakawa wananiangalia hapo, niko na watoto. Wakasema kwa nini huyu dada namdai mume wake kodi ya nyumba, wamekaa muda mrefu, mwaka mzima kwenye nyumba yangu, hamna chochote kinachofanyika, na mimi nimepata mpangaji miezi 6, anisaidie mimi nikitaka nikae hapo kwenye nyumba yangu. Ndo akakaa hapo hivyo, akatoa vitu vyangu nje. Nikamwambia naomba unihurumie hata na hao watoto tu. Akasema hapana, nimeshaongea mpaka na mwenyekiti, naomba uondoke. Ndo basi mimi sijaongea tena chochote. Nikawabeba watoto wangu mgongoni, nikawa niko nao, nikakaa kwenye majani kwanza. Nikawa naomba msaada kwanza nisaidiwe uji, na jirani mmoja akanisaidia huyo dada, nikawapa watoto uji. Ndo nikawa nimekaa hapo, nikamwambia mwenye nyumba, naomba na kuomba kakaangu, hii yote ni changamoto tu, so kama tujapenda tusilipe kodi yako. Akaniambia hapana. Ndo akatoa nje, akaleta kufuli akafunga. Basi ndo nikamuomba tena akakataa. Nikamwambia waone hata hao malaika tu huruma. Akasema hapana, mimi mwenyewe nina watoto. Basi ndo nikamtafuta rafiki yangu kwa huo muda, nikaomba msaada kwake nikiwa na watoto wangu, maana ilifika hatua nataka kunywa sumu, naona watoto wanateseka. Wakaniambia ngoja kwanza ongea na mwenzake, alafu pia atanirudia. Akawa ameongea na mwenzake akakubali, akaniambia kwa wiki moja tu niwapishe hapo hivyo huko atakapoendelea kutafuta sehemu ya kuishi. Basi ndo rafiki yangu akanisaidia nikiwa niko na watoto wangu mapacha hawa, na mimi pia naombeni msaada wenu sehemu kuwahifadhi watoto wangu na hii changamoto mtoto aliokuwa nayo, ana shida nyama za pua, tapia mlo. Watoto wangu wenyewe bado ni wadogo, na pia niliwazaa pia wakawa hawajafika miezi 7. Changamoto kubwa naopitia sasa hivi ni hamna sehemu ya kukaa hivi na watoto, chakula hamna, wakiumwa hivi hamna hela kwenda kununulia hata kama ni dawa au umewapeleka hospitali lazima pale utalipia. Unakuta mimi saa hiyo sina, naenda tu duka la dawa, naenda nikanunua labda dawa za vidonge nikawapa. Ndio, kuna siku nilikosa kabisa chakula, watoto wakiwa wanasumbua, hamna maziwa hayatoki nisipokula mimi, wakalia tu usiku kucha. Mungu akawasaidia, wakawa nikapasha, kulikuwa kuna maji yao yapo, nikawapashia wakanywa mpaka kucha asubuhi. Mungu akasaidia, nikaondoka kwenda kutafuta riziki, nikapata, nikarudi kuja kuwapikia watoto uji wakanywa. Mungu akawasaidia hivi. Ndio hivi naweza nikaenda kwa mtu nikafua kidogo, akanipa labda 5,000, mwingine akanigea na unga kidogo wa kuwapikia. Nikirudi hapo nitatoa 2,000 au 1,000, nitawanunulia kama ni dawa hivyo. Yaani sasa hivi bado hajaanza kufanya kazi. Maanake sasa alikuwa anajishughulisha na bodaboda hapa Arusha. Na hiyo bodaboda ilikuwa pia ni ya mtu, alikuwa anapeleka hesabu kwa huyo mwenye toyo. Ndio. Aligongwa na gari akawa chuma imetokea huku mguuni ukavunjika mguu. Mtoto huyu tu ni wanasema anatapia mlo na hivi changamoto anazopitia yani anatumia kuhema akilala, anatumia mdomo, nyama za pua hizo zinamsumbua. Akiwa anaumwa sana ndo hivi anakwenda anaenda kuwekewa mashine ile ya kupumua. Mimi nahitaji mahali ya kuishi na mahali ya kusaidiwa msaada, kama utapatikana, naomba watu wasaidie watoto wasiteseke, wasipate shida yoyote. Mahali ya kukaa hamna na watoto hao ni wadogo.
Nimeshamaliza wiki tayari kakaangu. Kwa sasa hivi natafuta tu mahali ya kuelekea. Kama hapa hivi maanake sasa nimempisha yuko na mume wake. Na ameniheshimu pia, amenipisha kwa wiki moja hiyo tayari. Kwa hiyo natafuta sasa hivi mahali kama nitaweza kukaa kwanza na watoto ili nisimkwaze rafiki yangu na mwenzake. Na pia nimeshukuru pia amenisaidia, sijalala nje, niko ndani na watoto. Yaani kwa mtu yoyote atakayeguswa na hii tatizo langu nilopitia changamoto, ikiwa napitia changamoto na hao watoto, naomba kwa msaada wenu mnisaidie, watoto wasiteseke, bado ni wadogo. Namba yangu mimi 0743372670. Niko naomba msaada tu, watoto wasipate shida, wasiteseke. Naombeni msaada wenu tu kwa malaika hawa na sehemu ya kuishi watoto wangu. Jina itakuja ENJO Emanueli Paulo.